Kuna jambo nafikiri jana mmeliona lile jambo, na kwa nini limewezekana lile jambo?
Kabisa.
Kwanza CAF waliongeza muda wa usajili.
Yeah.
Kwa hiyo kukaa kuna space ambayo ya kufanya lile, kwa kumremove mtu na kumwingiza mtu mwingine. Lakini kwa huku ndani klabu ya Yanga iliwasilisha jina la Kisinda wakati sahihi kabla ya dirisha kufungwa, isipokuwa waliwasilisha jina pasipo yule mwingine kupatikana movement ya kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Kabisa.
Unajua ni ngumu sana hii, naifananisha na usajili wa Emerson Moreira, yule fullback wa Tottenham Hotspur. Nakumbuka vizuri. Msimu huo mmoja alitoka Betis akaja Barcelona. Msimu huo Barcelona akamsajili Sergio Dest kutoka Ajax.
Eh.
Ikabidi ili Dest aingie kwenye signing, Barca wakamuuza msimu huo, wakamuuza Emerson kwenda Spurs, ndio Dest akaingia kwenye usajili wa La Liga.
Yeah.
Ndio hichi kilichofanyika hapa jana. Yaani jina la Kisinda lilizuiliwa kwa sababu tayari yale majina 12 yashajaa.
Yeah, yalikuwa tayari.
Yashatumiwa.
Hata kama mtu ana injury na kila kitu ameshajaa. Lakini mwisho wa siku sasa, baada ya sasa ule mchezaji yule kupata timu, amepata timu bwana huyu Kambole.
Yes.
Kwa hiyo ameondoka kama mchezaji ambaye ameuzwa.
Ehe.
Watu wakauliza kwa nini aondoke mtu ambaye amesajiliwa? Inawezekana unaweza kusajiliwa msimu na msimu watu wakakufanyaje? Ndio maana unaweza ukasajiliwa leo na watu wakutoka kwa mkopo, inawezekana.
Wakakuuza. Eh.
Yes. Kwa hiyo baada ya kupata timu kule Uganda, kwa hiyo kwa kuna nafasi, ndio ameingia Kisinda ambaye jina lake tayari ilikuwa lishaingia kabla ya usajili kufanyaje? Kufungwa, ndio maana imewezekana kwenda hivi.
Kufungwa.
Lakini mzee wa kudere, kwako kwa uzoefu wako, Kambole hajacheza mechi hata moja toka alivyojiunga na Yanga.
Yes. Yes, no doubt.
Hapo umetafsiri vipi?
Hapo maana yake kwamba kuna ile kunaitwa kwamba ni ukosefu wa nini, wa scout inaitwa. Scout. Unajua inafika pindi
Basi utakuja kulieleza.